Tukielekea mahakamani, mtazamaji, naibu chifu aliyetuhumiwa kumbaka mwanafunzi wa kidato cha tatu huko kaunti ya Wajir hatimaye amefikishwa mahakamani huko Garissa. Madai ya ubakaji dhidi ya naibu wa chifu wa eneo ya kata ndogo ya Arbagaramso yaliibua ghadhabu huko Wajir, huku wanaharakati wakitaka adhibiwe vikali.
Kikao cha kesi hiyo kiliandaliwa katika mahakama ya Garissa baada ya madai kwamba naibu wa chifu wa kata ya Arbagaramso katika kaunti ya Wajir, Kalmoi Shale Ahmed, alimbaka msichana wa kidato cha tatu kuibua taharuki huko Wajir. Ahmed alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Cosmas Maundu alikanusha mashtaka matatu,
When I'm in front of the magistrate, I can request from your honor.
ikiwemo ubakaji wa msichana wa umri mdogo na kusambaza picha za ngono kinyume cha kifungu cha 37 cha sheria kuhusu uhalifu wa kimtandao.
So, ruling on whether the accused person should be granted bond or not will be delivered on the 8th of July. That is Wednesday next week. Meanwhile, accused will be remanded at Garissa Police Station.
Mahakama itatoa uamuzi siku ya Jumatano juma lijalo ikiwa mshtakiwa ataachiliwa kwa dhamana au la. Kwingineko, uteuzi wa watu watano kwenye jopo la maeneo ya kibiashara kuhudumu kwa muda wa miaka 3 umepingwa kwenye mahakama ya kusuluhisha mizozo ya ajira. Kwa mujibu wa mlalamishi Bernard Odero, uteuzi wa Cyprian Mugambi, Patricia May, Chalo Mbobu, Andrew Mutuma na Chege Charles haukushirikisha umma na pia haukuzingatia kanuni za usawa wa kijinsia.
The Cabinet Secretary had appointed members of Business Premises Tribunal without interviews, without advertising for the position, and even appointing only a single woman out of 5 members.
We are flabbergasted by the fact that Parliament has not looked into this. Yet this matter deals with the Business Premises Tribunal, deals with businesses all over the country. And if you realize, it's businesses that are keeping the country going even now. So that if we can only give one person the power to choose cronies whenever they want, establish positions as it is in this case, where they have established the position of a vice chairperson, which is non-existent.
Mahakama ilitoa maagizo ya muda ya kusimamisha watano hao kuchukua nyadhifa hizo au kutekeleza majukumu yoyote yanayoambatana na nyadhifa hizo. Kesi hiyo itasikizwa katika muda wa siku 14 zijazo. Nikiripotia Darubini kwenye Mizani ya Haki, jina langu ni Sarafina Robi.